Leo nipo na Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch. Kilichotokea ni kwamba Mama Dangote ameweza kumsurprise Tanasha maeneo ya airport. Kumbuka Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ni kwamba wameweza kumfata Tanasha kule Kenya. Maanake wametokea Tanzania na kuelekea pale Kenya. Sasa inasemekana kwamba kilichofanyika pale ni kama wanamkomoa Zuchu ambaye tunaona ana mahusiano ya ukaribu na Diamond, lakini pia anavyosema yeye kwamba ni mke wa Diamond. Sasa tunaona hadi kwenye Instagram page yake amejitaja kama Mrs. Nasib. Sasa tunaona Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wameonyesha upendo wa dhati, kitu ambacho mashabiki wameita kama ni kama wanazidi kumnyoosha Zuchu. Kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ni kwamba katika hili swala la kumfuata Tanasha Donna Oketch inaonyesha kabisa kwamba wazi ile ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu ilikuwa sio ndoa halali. Na nimejaribu kupitia kwenye upande wa comment, nimeona kabisa kwamba mashabiki wanaita ile ndoa ya Tanasha ya Zuchu pamoja na Diamond ni ndoa haramu, na huku wakimpigia kura Tanasha kama huyu ndio alifaa kuwa mke wa Diamond na wala sio Zuchu. Sasa unajua kilichotokea ni kwamba Mama Dangote ameweza kuzua balaa zito. Na amezua balaa zito, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kinaleta changamoto hasa kwa upande wa mashabiki, au sio? Sasa basi ni kwamba kitu ambacho kimeweza kutokea, watu wameshambulia peji ya Mama Dangote hasa kuuliza kwa nini wanaonekana na furaha sana pale ambapo tunaona Tanasha pamoja na Mama Dangote walivyokutana. Akaandika tumefika salama, na tunaona imeweza kupata likes nyingi sana pamoja na comment nyingi sana. Sasa tunaona mmoja akasema kulikuwa kuna ulazima gani jamani, na huku mnajua kabisa kaka ameoa. Sasa hapo utata ndio ulipoanza kutokea kwamba alikuwa na ulazima wowote wa kupost kwamba wamemfuata Tanasha kule Kenya, na lengo ya safari hii inasemekana kwamba wameenda pale Kenya kwa Tanasha kwa ajili ya kuweza kumtembelea Nasib Junior. As you know, Nasib Junior ni mtoto wa Tanasha lakini pamoja na Diamond, na ni mtoto anayefanana sana kuliko watoto wengine wote, au sio? Akifuatiwa na Tiffah, au sio? Hao ndio watoto ambao inasemekana kwamba ni wanafanana zaidi na Diamond. Sasa kwa mapenzi ya dhati ya Mama Dangote kwa Nasib Junior ni makubwa sana, na wameonekana kufanya safari kwenda kumsurprise Tanasha, lakini pia kwenda kumsabai Nasib Junior. Sasa katika hii comment inaonekana kabisa kwamba watu wamekuja juu. Mmoja akasema kila mtu na ampenda yeye Zanzibar kwao Kenya, au sio? Yes, mwingine akasema yanayopoteze mama wa mtoto wao kisa ndoa haramu, ushauri kampe Hadija ambaye ajitambui, akimaanisha kwamba hawako tayari, Mama Dangote hayuko tayari kumpoteza Tanasha pamoja na Nasib Junior kisa ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond, na ndio maana tunaona wako Bennett. Lakini kuna comment nyingine ambayo nimeweza kuisoma hapa. Mmoja akasema yani hii familia Zuchu atajifungua kabla ya siku zake. Sasa basi ni kwamba Zuchu inasemekana kwamba inadaiwa kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo kutokana na hii habari inaonekana kabisa kwamba Zuchu kama akiipokea inaweza kumletea pressure na mwisho wa siku ikatokea kutokea. Mmoja akasema mbona uko mjinga kiasi hiki, bado akianza kunyonyesha atapigwa matukio ya kila rangi, au sio? Mwingine akasema nimeangalia zaidi ya mara 5, ni video nzuri. Wakwe wa Zuchu kama walivyokuwa wako zangu, wanakuchukia huku wanakusimanga, ila nawaombea Mungu awabariki. Yani sometimes ukiingia kwa mtu, mfano ukiangalia Zuchu ameingia sehemu sio, tunaona pale familia haimtaki kabisa, yeye tena haimtaki kabisa. Yani inavyosemekana kwamba hawampendi. Wampendi hata mashemeji nao pia mambo ni magumu. Yani hawampendi kabisa Zuchu. Wanasema bora hata Tanasha angerudi. Kidogo inaweza ikawa fresh, lakini sio kwa Zuchu kwa sababu inaonekana Zuchu kidogo hapana. Yani kuvumilia tu, alafu huwa yanashukaga shu sema niliozoea tu nikabaki naombea. Kwa kuwa wewe unampenda uchawi. Mwingine akasema kwamba ukiwa na mpenzi wa Diamond Inatakiwa uwe na roho ngumu. Maanake ni kwamba hii kitu inabidi Zuchu akaze roho, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatia hasira sana kwa upande mwingine. Kuna familia ukiingia bila moyo wa chuma unaweza fariki, au sio? Akimaanisha kwamba kuna wakati mwingine unaweza kuingia kwenye familia nyingine unatamani da, yani upite hivi. Mwingine sema mno hapo moyo wa Zuchu unapita, sio kufariki ni kufa mazima. Mwingine sema kuna mtu ataongezwa maji leo king'ang'a aangaliwe, au sio? Ya, manake kwa hii issue iliyotokea kwa upande mwingine mashabiki wamejua kabisa kwamba hapa Zuchu kwa wanavyoona ni kwamba atakuwa katika hali mbaya, kwa sababu mama mkwe pamoja na wifi yake Esma wameonekana kuwa karibu na ex wa Diamond ambaye ni Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho hakikutarajiwa na wengi na ni surprise kimsingi. Na Zuchu kwa hiyo surprise ambayo amefanya, maana yake yeye amekuwa surprise sasa na hiyo issue. Hawajamsurprise Zuchu, bado wamemsurprise Zuchu. Ni hatari sana, Kiswahili kigumu sana. Yaani ni kwamba Zuchu ndio aliye Mama Dangote ndio amemsurprise Zuchu na wala sio Tanasha. Unaona? Kwa maana ya kwamba surprise hii ni kwamba ni moja ya viashiria kwamba hamuhitaji katika maisha ya mwanae. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Zuchu ndiye aliyekuwa surprise hapa, sio Tanasha. Kwa sababu hawa wanafahamiana. Mwingine akasema kwamba Zari anajua amechafuka roho. Amechafuka roho akimaanisha kwamba Zari hujui Zari na Tanasha wanaelewana sana. Zari na Tanasha mbona marafiki hadi wanafollow Insta. Binti Zari na Tanasha hawana hata ugomvi. Mwingine akasema hata King'ang'a hateseki, mbona mwaka jana alienda kwa Zari akiwa na Mondi mpaka Zari akamsifia na walea vizuri. Watu wakija Tanzania na kuna Tifa wanapenda sana Zuchu. Na mwaka juzi Tanasha alienda South kwa Zari, ilikaa wiki nzima na walikula bata la hatari mpaka walienda kwenye show ya Davido. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao wanapendana. Zari, Tanasha, Zari na Tanasha ni marafiki. Kwa hiyo naungana na ushabiki kuhusiana na Zari pengine atakuwa amechafuka. Hapana, ni kitu cha kawaida na yeye ameshazoea, kwa sababu tunaona yeye ndiye alikuwa mpenzi wa mwanzo Diamond ambaye kiukweli katika mambo ya kutembelea naye, kwa sababu tunaona Diamond amezaa na mwanamke kutokea Uganda, Zari the Boss Lady ambaye yuko South Africa, lakini pia amezaa na mwanamke kwa jina la Tanasha ambaye anakaa Kenya. Kwa hao wote ni foreigners, au sio? Wanatokea nchi za nje. Ukiwa Tanzania unasema wanatokea nchi za nje. Wewe una maoni gani kuhusiana na hii habari ambayo Mama Dangote ameweza kuifanya na kuweza kumfanya Zuchu kuwa na pressure? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.